Uongozi wa kampuni ya utengenezaji wa boti za uvuvi ya Hobby World Marine ya nchini Japan umemwahidi mke wa Waziri Mkuu Mama Tunu Pinda kuwa ipo tayari kutoa mafunzo ya utengenezaji wa boti za kisasa kwa vijana wa Kitanzania nchini humo. Mama Pinda amesema kuwa mpango huo ukifanikiwa utawasaidia vijana wa Kitanzania kupata ujuzi na kurejea nyumbani na kujiajiri na hivyo kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira. Mwandishi wetu Emmanuel Amasi anaripoti zaidi kutoka Tokyo, Japan.
Mke wa Waziri Mkuu Mama Tunu Pinda amefanya ziara katika kiwanda cha kuzalisha na kuuza boti za uvuvi cha Hobby World Marine kilichopo katika mji wa Yokohama kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na kampuni hii ambayo kwa sasa ina matawi yake katika nchi za Paraguay na Marekani. Baada ya kupewa maelezo namna kampuni inavyofanya kazi na mkurugenzi wa kampuni hii Tomoko Sato, alimuongoza Mama Tunu Pinda kutembea na boti iliyotengenezwa katika eneo la bandari ya Yokohama katika bahari ya Pacific ili kujionea uimara wake. Mama Tunu Pinda akizungumza mara baada ya kumaliza ziara yake kwenye kiwanda cha Hobby World Marine amesema amefurahishwa na kauli ya uongozi wa kampuni hiyo kwa ipo tayari kutoa mafunzo kwa vijana wa Kitanzania kupata mafunzo ya namna ya kutengeneza boti za kisasa za uvuvi kama hatua ya kujenga uwezo wa vijana hao kujiajiri.
Hapa mimi nilichokiona kizuri na nimekipenda ni vile ambavyo wamesema kwamba wanaweza wakachukua vijana kutoka nchi yoyote na hasa hata kutoka Tanzania wakaja hapa wakajifunza hiyo teknoloji ambayo wanayo hapa, na wao vijana wakarudi nyumbani na kuweza kutengeneza kiwanda ambacho kinaweza kikawa kinazalisha boti ambazo zinaweza tukazitumia katika na sisi uchumi katika eneo la bahari. Kwa hiyo natamani sana hili jambo ambalo likifika nyumbani, mimi naamini tutapunguza hata ile hali ya vijana kutokuwa na ajira, kwa sababu vijana wetu sasa wanakuwa mara nyingi wakimaliza masomo yao vizuri, lakini wanakosa mahali pa kufanya kazi.
Mama Tunu Pinda pia amesisitiza kuwa pindi taratibu zitakapokamilika, basi Watanzania hasa vijana wa kike na wa kiume watakaopata nafasi ya kupata mafunzo haya basi warudi nyumbani ili kuja kuanzisha viwanda vya kutengeneza boti za kisasa za uvuvi kama hatua ya kujiajiri na kukuza uchumi wao na wa taifa kwa ujumla.
Endapo taratibu zitakuwa zimeshakamilishwa, basi niombe tu vijana na kina mama wa Kitanzania watumie nafasi hii ya kuja kujifunza na kuweza kupata ujuzi na kuurudisha nyumbani. Wasije tena wakaja wakajifunza then wakabaki nao, hapana. Wajifunze na kurudi nao nyumbani na kuotesha kwa vijana wengine au kina mama wengine, ili nao pia waweze kupata ujuzi kama huu.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Mizengo Pinda ametembelea mradi wa Yurikamome ambao unaendesha treni za abiria ambazo hazina dereva mjini Tokyo, Japan, mradi ambao mnatajwa kuwa umeweza kupunguza foleni za barabarani mjini Tokyo kwa kiasi kikubwa. Katika ziara yake kwenye kampuni ya Yurikamome, Waziri Mkuu ameambatana na viongozi mbalimbali, mabalozi na mawaziri kutoka Zanzibar na Tanzania bara pamoja na watendaji wengine wa serikali. Kutoka Tokyo, Japan, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.